Kikao cha kesi ya talaka kati ya seneta wa Meru Mithika Linturi na Marianne Kitany kimesitishwa leo baada ya Kitany kukosa kufika mahakamani.
Kitany anadai alikosa kufika mahakamani kufuatia kifo cha babake Seneta Linturi, ambaye Kitany anadai ni baba mkwe, na akisema anahitaji muda kumwomboleza.
Babake Linturi alifariki jana katika kile mawakili wa Linturi wanasema ni kifo kilichosababishwa na mshtuko uliotokana na ushahidi ambao Kitany alitoa mahakamani katika kesi hiyo.
Brenda Wanga anasimulia zaidi.
Kinyume na kawaida yake, Marianne Kitany hakufika kotini kwa kesi yao. Mwanamume ambaye Kitany anadai ni mumewe alikuwa mahakamani tayari kwa kesi hiyo kuendelea. Mawakili wanaomwakilisha Kitany walielezea udhuru wa Kitany kutofika mahakamani.
My client is in the mourning mood. She's in the process of organizing to go to her home in Meru to be part and parcel of the burial programs. Therefore, she's not competent faced.
Msiba unaotajwa hapa ni kifo cha babake seneta wa Meru Mithika Linturi ambaye ndiye mshtakiwa kwenye kesi hii. Kwa mujibu wa mawakili wanaomwakilisha Linturi, kifo cha marehemu kilitokana na kushtushwa na habari za siri zilizotolewa na Kitany kumhusu mwanawe tangu kesi hiyo ilipoanza.
Mzee, actually, his death is attributable to the shock of the very scandalous allegation that a girl from a community distant from Meru came to build a house for him when he has sons and daughters of his own that are people of means.
Mawakili wa Kitany wamekanusha madai hayo.
If indeed, according to counsel and according to the respondent, Senior Linturi got shocked that it is the petitioner who built for him a house, then I sympathize for that one claiming to be the head of the home.
Linturi kupitia kwa mawakili wake sasa anadai kuwa Kitany anatumia kifo cha babake kama kisingizio kuendelea kumhangaisha katika kesi hiyo ambayo kufikia sasa imemtatizia maisha yake ya kawaida.
The petitioner cannot be heard to cry louder than the bereaved. My instructions were that throughout, ever since she obtained those orders I'm alluding to, the petitioner has latched at every straw possible to extend the life of this dispute.
It is totally un-African that the petitioner, the respondent is coming telling you he is ready to proceed.
Mawakili wa Linturi wamepinga ombi la Kitany kutaka vikao vya kesi hivyo visitishwe hadi baada ya mazishi ya babake Linturi, wakisema wawili hao hawahusiani ndewe wala sikio. Kikao cha leo kilisitishwa kwa kuwa Kitany hakuwepo, huku akitakiwa kufika hapo kesho kesi hiyo inapotarajiwa kuendelea. Brenda Wanga, NTV.